BMG, pamoja daima.
Kuna awamu iko ya awamu ya namba 47, sijui ni kijiji gani. Ngoja mimi nataka nakumbuka kwa awamu. Ngoja niwe nasoma awamu, nasoma na kijiji. Ambako kuna wananchi wanadai fedha na mgodi wanasema wanataka wawalipe shilingi milioni 224. Nilikuwa nao kwenye kikao cha ndani, nimewaambia hapana. Kwa nini? Kwa sababu tathmini ile ni ya mwaka 2014. Na mwaka 2014 wananchi hao waliwekewa bango, wakaambiwa wasiendeleze chochote toka mwaka 2014. Tathmini ikaja kufanyika mwaka 2017. Fedha hiyo ni ya mwaka 2014, thamani yake haiwezi kulingana leo mwaka 2019. Nimewaambia mgodi tunakwenda kurudia hiyo tathmini yao tuone hali halisi ni ipi. Awamu ya 47, nadhani Ojendo unanisikia, yuko hapa. Haiwezekani watu hawa umewatathmini mwaka 2014 milioni 224, eti hizo pesa ndio uwalipe leo. Haiwezekani kwa serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, haiwezekani. Iko awamu nyingine. Awamu yenyewe ni awamu ambayo ni ya namba 31, 30, 32, 32A na B. Hivi ni vijiji vinaitwa kijiji gani? Kiwanja. Zile mgodi ulifanya tathmini, baadaye wakasema hayo maeneo hawayahitaji, watu waendelee na maisha yao. Lakini sheria inasema hao watu kishakuwa tathmini lazima uwalipe vitu viwili. Kitu cha kwanza uwalipe usumbufu, kitu cha pili uwalipe interest. Interest sijui ndio nini kwa Kiswahili vile? Riba. Sasa wakachukua ile tathmini wakapeleka serikalini huko kwa nani? Kwa Chifu Varua, haijawa approved mpaka leo. Toka mwaka 2010 na ngapi? Na mbili mpaka leo. Wananchi wapo wanashangaa shangaa, mgodi unashangaa shangaa. Nimewaambia ndani ya siku saba, ndani ya siku saba kwanza thamani ile irudiwe ilingane na hali halisi. Kama kuna jengo ulilivali kwa shilingi milioni 2 wakati ule, tuangalie value yake leo ni nini, ili tuje tujue 8% hii unalipa kwa shilingi ngapi. Haiwezekani wakalipa 8% ya mwaka 2012, hiyo haiwezekani.